Kinara wa ODM Raila Odinga ameahidi kuboresha uchumi wa kaunti za Kaskazini Mashariki.
Naam, Odinga ambaye alifanya ziara ya Azimio la Umoja mjini Isiolo amesema kuwa serikali yake itapanua miundo msingi zaidi katika eneo hilo pamoja na kujenga mabwawa ya kutosha kukabiliana na ukame na ukosefu wa maji.
Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Kinara wa chungwa Raila Odinga alifika katika kaunti ya Isiolo na kuonyesha ukwasi na ubabe wake wa kisiasa katika eneo hilo.
Haya, vijana hoye! Isiolo hoye!
Odinga ambaye aliandamana na magavana watano wanaomuunga mkono alishabikia kuboreshwa kwa miundo msingi eneo hilo, akiahidi kukamilisha miradi yote iliyokwama iwapo atachukua hatamu za uongozi mwakani.
Alafu tunajenga kiwanda hapa ya kutengeneza ngozi kutoka kwa ngozi ya ng'ombe na mbuzi na kadhalika, tunatengeneza leather ili tunaweza kutengeneza viatu hapa hapa, made in Kenya, made in Isiolo.
Ukame umekuwa donda ndugu katika eneo pana la kaskazini mashariki, huku wenyeji wakiachwa bila lishe na mifugo kufa kutokana na njaa. Odinga amesema suala la ukame eneo hilo litazikwa katika kaburi la sahau
Watu wetu wote
katika muhula wake kupitia ujenzi wa mabwawa ya kisasa yenye uwezo wa kuhifadhi mabilioni ya lita za maji.
Sasa tunataka kuvuna hiyo maji, tujenge mabwawa na vidimbwi ya kuvuna hiyo maji mingi ambayo inaenda hasara huku baharini.
Tulikuwa tunapigania kupata matunda ya uhuru, na sisi tukifugaji tulisema ni sharti tupate mali hapa mashinani. Ule mtu alisema ugatuzi devolution ni Raila Amolo Odinga.
Baba enda wapi? Musipoteze kura yenu nyinyi wana Isiolo. Musipoteze kura yenu wana Isiolo.
Nataka vijana wawe wanajeshi wa baba. Nimesema nataka vijana wawe na vitambulisho na kura.
Japo tofauti za kisiasa za Isiolo zilisheheni katika mkutano huo,
DJ, niwekee ngoma ya baba, niwekee ngoma ya baba.
kiasi cha gavana Mohamed Kuti kushindwa kutoa hotuba yake, viongozi waliohudhuria walimpigia debe Odinga.
Shida za Isiolo na za Lamu zimefanana. Muna constituency mbili, tuna constituency mbili.
Mimi niko hapa na nawaletea ujumbe kutoka kwa mlima. Mimi ni Mkikuyu kutoka kule Naro Moru. Na kule sisi tumechukua rada, sisi tumeona mbele, sisi tumeona atakayekuwa rais ni Baba.
Baba ndiye anayeweza unganisha nchi hii. Baba amesimama mara mingi, miaka mingi.
Tunasimama na yeye kwa sababu tunajua ataweka wamama mbele katika siasa.
Tunaleta ile inaitwa kwa kimombo Social Protection Program. Kila jamii ambayo hawana mapato watakuwa wanapata shilingi 6,000 kila mwezi.
Kaunti za Isiolo, Marsabit na Mandera zimeafikiana kuunga mkono azimio la Raila Odinga, uamuzi huo ukitolewa wiki moja tu baada ya mkutano sawa na huo kufanyika katika kaunti ya Garissa. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.